Mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Uko nami Kudra behind the camera Kepo, mabig shooter ama mtu mbadi Kevin. So ukiweta Soweto hujakosea. Eh bana, leo tuko sehemu ambapo wanakuita ni sehemu ambapo kwa Malkia wa Ubembe. Eh bana, kama unavyoona hapo wamedamshi, wamependeza. Tunakwenda kuishi nao, ni zile sherehe zao za tarehe 1 mwezi wa 8. Tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu. Inakuwaje dada?
Safi.
Jambo mara tatu.
Bovash.
Uko poa?
Poa.
Pendeza dada.
Asante.
Unajivunia kitu gani kwanza kuwepo kwa siku ya leo hapa? Unajivunia kitu gani kuwepo kwa siku ya leo hapa?
Kuwepo kwa siku ya leo hapa. Yaani najivunia vitu vingi tu, uwezo ambao niko nao ndio unasababisha mimi nijivunie.
Mtazamaji wetu hapa ametamani kujua kanisa lenu limeanza toka mwaka gani?
Kanisa letu limeanza zamani tu, ila na mimi mwenyewe sijawahi kuulizia, maana nimezaliwa kwenye hili kanisa.
Hivi mwanzilishi wa kanisa hili anaitwa nani vile?
Mwanzilishi wa kanisa anaitwa Bakwalufu.
Ulianza kuingia katika kanisa hili ukiwa na miaka mingapi?
Na mwezi mmoja, yani na siku moja ya kuzaliwa nikaanza kuingia kwenye kanisa.
Ni vitu gani ambavyo unavijua kwa sasa hivi kutokana na kanisa la Malkia wa Ubembe?
Najua vitu vingi tu, alafu imenifunza vitu vingi, hekima, heshima, vitu kama hivyo.
Wako unajisikiaje ukisikia watu mtaani wanakejeli kanisa lako?
Najisikia vibaya, lakini haikuanza sasa hadi ndo nijisikie vibaya sana, maana hata waliotangulia walikuwa hivyo hivyo, wanakejeliwa hivyo hivyo. Tukaendelea tu kama kawaida.
Ni utofauti upi ambapo unauona kati ya kanisa zingine na hili kanisa lenu hapa?
Utofauti. Kuna tofauti sana.
Kama upi vile?
Utofauti upo tu. Hata wewe mwenyewe unaniona.
Naona labda tuende kwenye swala lingine la kuvaa sare, nguo za rangi ya kijani hizi. Inakwenda tupatie muonekano tofauti sana. Labda ni kitu gani ambapo waga mnapendelea, ni kitu gani ambacho kinawapelekea kuvaa nguo za sare na zinakuwa na rangi ya kijani?
Sisi tumechaguliwa hii rangi kwa sababu ni rangi ambayo inamiliki dunia.
Na rangi hapa inaashiria kitu gani kwanza?
Rangi hii
Inaashiria inakuwa inawapa ishara gani kwanza?
ushindi.
Ushindi. Kwa siku za hongera sana dada. Unaitwa nani vile?
Roho safi.
Rosafi. Eh bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na Rosafi. Eh bana, kuna brother mwingine hapa ambapo amepoa, amechili zake hapo, ngoja nipige naye, niishi naye kwa siku ya leo. Inakuwaje bro? Poa. Poa.
Ndio.
Umedamshi bro.
Naam?
Umedamshi.
Ndio.
Umependeza. Unajisikia faraja kuwepo kwa siku ya leo hapa?
Sana tu.
Labda ungetuambia umeanza kuingia katika kanisa hili toka mwaka gani vile?
Kanisa hili ni toka kuzaliwa, nimezaliwa niko kwenye hili kanisa. Yaani mimi kuzaliwa na nikabarikiwa kwenye hili kanisa.
Labda ni kitu gani ambacho unachojivunia kuwa mmoja wapo wa wana kanisa hili hapa?
Mimi najivunia tu kwanza kanisa ni kanisa langu takatifu na nalipenda pia. Ndio.
Na linakupenda na wewe.
Ndio.
Ni tofauti upi ambapo unauona kati ya kanisa lako na kanisa la na zingine dini ambazo unazijua wewe?
Kuna tofauti nyingi tu. Ndio, mimi hili kanisa langu nalipenda sana. Kwa hiyo utofauti unaoona tofauti na kanisa zingine, kuna tofauti wingi sana. Ndio.
Hivi katika tarehe hapa ya tarehe 1 mwezi wa 8, ni kitu gani ambacho waga mnakiandaa mpaka mje kufanya sherehe kama na hizi hapa? Ni kitu gani ambacho kiliwapelekea mpaka mwe mnaandaa hizi sherehe za tarehe 1 mwezi wa 8?
Vitu ni vingi sana, ila nikisema eti nianze kuvitaja sasa hivi tunaweza tukafika mpaka jioni, lakini vitu ni vingi.
Tajia viwili ama vitatu.
Ni vingi tu.
Ni vingi, hata unakosa kujua hata viwili vile vya mwanzo.
Hapana, vile navijua ili ni vingi. Nikisema eti nianze kuhesabu hesabu hapa itachukua muda.
Itachukua muda. Hivi ni kitu gani kwanza mnakuwa mnavaa hivi, hizo kofia ambazo waga mnavaa zinakuwa na ishara gani kwa kanisa lenu ile?
Ndio. Ya hizi kofia kwanza ni tuseme ni kuzalika kwa kanisa letu. Ukiwa kwanza mfalme yoyote sana sana mwanamume anahitaji awe na kofia. Ndio.
Nikiangalia hapa kuna medali fulani hapa ambapo kuna picha ya mtu fulani, labda na ni mtu gani huyo?
Huyu ndio baba wa Israeli.
Baba SLL.
Ndio.
Kwa nini watu mnasema kwamba kuna watu wanasema kwamba mnamwabudu mtu ambaye alikuwepo kama wewe, lakini mnamwabudu nyinyi?
Ndio sisi tunamwabudu, maana hata Mungu au Yesu alikuja kwa sura ya mtu. Ndio, na Yesu pia alikuwa na damu na maji kama sisi wanadamu.
Lakini kuna watu wanazidi kusema kwamba huyu mtu ambapo mnamwabudu nyinyi alikufa kwa maradhi ambapo watu na sisi hapa tunaweza tukapata nao tukafa. Mungu gani huyo?
Hapana, yani hiyo ni kuongea watu. Unajua watu wengi wanaongea gongeaga tu kitu ambacho hawakitambui na wasiokijua. Ndio, ila kifo kiliumbiwa, ni mradi kila mtu afe.
Neno moja basi kwa wale wapenzi wa JPS TV na kwa wale wanaozidi kukejeli kanisa la Malkia wa Ubembe.
Ndio mimi naweza nikasema tu yeyote ambaye hajabarikiwa kwenye hili kanisa tunahitaji bado waje wabarikiwe kwenye kanisa letu la Malkia wa Ubembe.
Hongera sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Bandole Makelele Bujire Londres. Jina langu la kanisa naitwa Pepe.
Bana, tunashukuru sana. Habari sasa bro?
Safi.
Uko poa?
Ndio niko Ubasha.
Jambo mara tatu. Unajisikiaje kwanza kuwepo kwa siku ya leo?
Ni raha tu.
Ni raha tu.
Raha, furaha kubwa kabisa.
Labda neno gani ambalo ungeambia watu hapa tuone kwamba una raha?
Neno gani?
Ungetuambia neno gani hapa ambalo tungeona kwamba kwa siku ya leo una raha kuwepo kwa siku ya leo?
Mimi hapa ni karibu tu kwa wote, sababu hapa tupo kwenye nani
Karibu kwa labda sherehe zenu za mara kwa mara kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 8 zinakuwa zinaashiria kitu gani bro?
hizi huwa zinamaanisha kwa sababu ya imani ya watu na wale watu ambao waliofariki tangu zamani yao.
Imani ya watu waliofariki.
Tangu zamani watu ambao waliofariki, hii ndio sherehe kubwa sababu yao. Hii ni sherehe kubwa kabisa. Sio ambao wale ambao walifariki kule nanili kula bara kwangu ni hamna. Hii ni sherehe ya watu wote ulimwengu, wale ambao waliofariki. Ya matangazo.
Ila kuna licha ya yote haya, ila kuna baadhi ya watu wanakuwa wakiwaona kwa muono tofauti sana. Labda kwa kunaweza kuwa na neno gani la kuambia?
Mimi kwangu mimi naweza sema kwamba kila mtu na moyo wake na kila mtu na vile ambavyo anajijua. Mimi siwezi nikasema hivi na hivi, hapana. Ila kila mtu atashikilia vile ambavyo anavyoona imani yake ilivyo.
Online kwa pamoja tukupashe. Bana, niseme kwamba tulikuwepo hapa ni ile tarehe 1 mwezi wa 8 ambapo Malkia Ubembe waga wanaanzisha sherehe zao, na tulikuwa hapa, tulikuwa tunapiga nao story 1 2 3. Na kwamba utaenjoy kwa story ambazo tumezipiga hapo. Bana, kama ndio the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment and share kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Bana, niseme kwamba kwa siku ya leo nimekuacha kama na hivyo hapo, na mimi ndio Kudra, jende kamera kiwepo Kevin.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.